Habari ni utata.
Langu jina mimi naitwa Nanga, lakini niko na jirani yangu hapa, yeye atajitambulisha mwenyewe na nitakwambia nini nimekuja nacho ama nataka nikujuze nini ndani ya Habari ni Utata. Ndugu yangu unaitwa nani?
Bwana anaitwa J Smart Wakusmatika aka Wakusmata in short yani.
Sawa, ni jambo jema kabisa. Na kwenye mitandao ya kijamii unajulikanika kama nani?
Wakusmata.
Ndio unajulikana kama Wakusmata.
Yeah.
Sawa, Wakusmata, wewe unafuatilia vitu vinavyotokea nchini kwetu na vinavyoendelea hapa nchini?
Yeah.
Unafuatilia kabisa?
Sana.
Nikimaanisha unaangalia bunge, unaangalia taarifa habari, unasoma magazeti.
Vyote mimi naangalia.
Smart sana, smart sana. Jina lako linaendana kabisa na unachozungumza.
Sure.
Ya watu smart lazima waelewe kabisa nchi inaendaje na vitu gani vinafanyika ndani ya nchini kwetu. Ni vijana wachache sana wenye muonekano kama wa kwako wewe na kuangalia eti bunge, sijui kusikiliza taarifa habari, sijui kufuatilia magazeti. Ni jambo jema sana. Wakusmata, kuna jambo linaloendelea nchini kwetu, kuna jambo linalojadiliwa, limezusha migogoro mingi, limeleta sitofahamu nyingi kabisa. Kama mfano juzi, kuamkia leo ama majuzi, kuna watu wameandamana kupinga mikataba hii ya bandari. Kwa hali ya kawaida unakaa unajiuliza, hawa waandamanaji wanajua wanachoandamana? Wanaelewa kwa nini wanaandamana? Au wanaandamana kwa sababu ni haki ya kuandamana? Nikasema hapana, mimi kama Nanga na ndani Habari ni Utata, nitembelee mitaa yangu, nikutane na raia wangu, tujuzane kile ninachofahamu niwajuze, na watu wanachokifahamu tujuzane, ili watu waweze kujua zaidi, kama kawaida ya Habari ni Utata. Hivi wewe unahisi hii mikataba ya bandari ina uwazi kiasi gani? Hii mikataba ya bandari, Watanzania wana elimu kiasi gani kuhusiana na mikataba ya bandari? Je, uelewa ukoje kuhusiana na hii mikataba kwa Watanzania? Wewe kama Mtanzania.
Cha kwanza hapo inabidi sisi kama Watanzania tushukuru sana. Yaani tumuombe Mungu sana na tumshukuru Mwenyezi Mungu tumezaliwa Tanzania.
Ndiyo, shukrani.
Kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ina kila kitu na pia serikali yetu inatujali sana.
Ndiyo.
Umeona? Na sio kama serikali yetu haiwajali wananchi, inawajali, ila wananchi wenyewe bwana ndio tunazingua. Na elimu inatoa kila siku. Elimu ipo kuanzia uko mashuleni, watu wanaenda kutoa elimu, wengine wanazunguka mitaani wanatoa elimu, wengine tunakutana nao hadi kwenye madaladala.
Ndiyo.
Sasa mtu unakaa unaambiwa kabisa, chukua pale dukani, ile ni kinga kwa ajili ya magonjwa, unaichukua, unaitoa, unaichana hivi. Umeelekezwa kabisa. Sometimes hadi kuna kile kikaratasi kinaonyesha kabisa, chana hivi, vaa. Ukitumia ile uwezi ukapata maradhi, uwezi ukapata magonjwa madogo madogo ya mwili. Hasa eti mtu anakaa apati ile elimu, anaamua kufanya anavyojua yeye, utaacha kupata magonjwa? Hebu fikiria, utaacha kupata magonjwa? Ndio maana vijana wengi tunateketea. Na acha wafe, acha wafe. Vijana wengi watateketea kwa sababu hawazingatii ile elimu anayopewa. Hivi wewe kweli watu watoke wakurupuke, unataka mfano kwa vitendo, watu wazima sisi, kwamba eti serikali ichukue mwanamke hapa, mwanaume hapa, wakufundishe wewe jinsi ya kuvaa kinga, kwamba uone uchaguliwe tu bwana, hebu njoo hapa tukuvalishe hivyo watu waone. Hamna, hiyo haitakiwi. Tujiongeze, tujiongeze.
Umesema unaitwa Wakusmata?
Wako smart hapa.
Wakusmata. Sawa, na nimependa unachozungumza, lakini swali lilikuwa linahoji juu ya elimu ya bandari, juu ya elimu ya migogoro ama hii hali iliyokuwepo, sitofahamu iliyokuwepo. Kuna mikataba tumeingia, serikali ya Tanzania imeingia mkataba na serikali ya Dubai kuhusiana na bandari yetu. Hii ndio hali sasa hivi imekuwa taharuki sana hapa nchini. Je, tunafahamu kitu gani kuhusiana na bandari? Tunafahamu vitu gani kuhusiana na mikataba tulioingia? Kitu gani kinatakiwa kupingwa kwenye ile mikataba? Kitu gani kinatakiwa kiongezwe kwenye mkataba? Kitu gani kinatakiwa kitolewe kwenye mkataba? Vitu gani vinatakiwa viainishwe kwenye ule mkataba wa bandari? Ndicho hicho tunatakiwa tukijadili.
Mimi binafsi tu nafahamu kampuni kama nne tu. Nne hizo nazozifahamu mimi, inamaanisha Nini, mabalozi wapo ambao wanaleta zile kinga. Baba, mimi nazijua kondomu aina nyingi, kondomu nazijua aina nyingi, yote ni kwa ajili ya kujikinga mimi binafsi na afya yangu. Ila vijana siku hizi wao wanaenda tu, na hiyo yote inachangia na starehe. Vijana wanafanya sana starehe. Hivi ukinywa pombe zikashuka chini, utakumbuka kuvaa kondomu? Ukumbuki. Umevuta mibangi yako, umevuta masigara yako, haya binti mzuri yupo hapo, utakumbuka kuvaa kondomu? Ukumbuki. Ndio matokeo yake mtu anaingia pale pekupeku, anapata maradhi. Mwisho wa siku unakuta kijiweni mmekaa vijana 10, 7 wanaumwa. Hiyo haitakiwi. Nguvu kazi ya taifa inakuwa inapotea. Hauwezi ukawa kijana smart kama mimi afu haujiheshimu. Baba, mimi nautunza mwili wangu vizuri sana. Mimi hawezi akaja binti akanichezea chezea tu. Hawezi akanichezea chezea ovyo. Mimi najitunza, najiheshimu. Ndio maana nipo paka leo hivi unaniona kabisa niko smart na nimevimba na nenepa kwa sababu najitunza mwili wangu mimi na uheshimu. Vijana tuvae kondomu jamani, tusiache tu eti tunakaa tunalalalala ovyo na mabinti, starehe zitatuponza.
Wewe kaka.
Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Mimi usinione mchizi, nimekaa hapa muda wote nakusikiliza, usije ukaniona mimi mpumbavu.
Hey!
Sijui unanielewa. Mimi naongea hapa, tunajadili swala la bandari. Hiyo masuala ya kinga yameingiliana nini hapa? Na wewe muda wote nakaa nakuuliza kitu labda unakielewa ama ukielewi. Nimekaa nakuuliza kabisa swala linaloendelea sasa hivi. Sisi ndo watu tunakaa barabarani tunapinga, sisi ndo watu tumeshika mabango, mikataba ipingwe, sijui hatuelewi kitu chochote. Sasa tukae tujadiliane sisi kama vijana na sisi kama nguvu kazi, kipengele gani kitolewe pale kwenye mikataba ya bandari? Kitu gani kibaya kifai pale kwenye mikataba ya bandari? Sisi tunapinga kitu gani kama wananchi? Kitu gani hatukitaki pale sisi kuhusu swala hili linaloendelea hapa kuhusu Dubai sijui Tanzania, mikataba gani sisi vijana hatutaki? Tusitumike. Wewe kama kijana, kitu gani unaona kifai kitolewe?
Vijana tuungane, bora tupitishe masturbation. Kama hawezi kuto
Nitakupiga na maiki.